Tumbukize huo mdoli hivyo hivyo ukiwa umesimama, kisha useme maneno haya na kupanda hapa, maisha yako yote yaishie hapa.
Na kupanda hapa, maisha yako yote yaishie hapa.
Kama mti huu, utasogea kwenda popote, basi na wewe, uwe na kauli juu yangu,
Kama mti huu utasogea kwenda popote, basi na wewe uwe na kauli juu yangu, lakini kama mti huu ulizaliwa hapa na utakufa hapa, basi na wewe Frenki,
lakini kama mti huu, ulizaliwa hapa, na utakufa hapa, basi na wewe Frenki, mimi niwe mwanamke wako wa mwisho.
Mimi niwe mwanamke wako wa mwisho. Mganga, hiyo ina maana gani?
Ukiona hivyo mambo yako yamekubaliwa. Shika hii dawa. Ehe, umeiona inavyoserereka kwenye mkono wako?
Ndiyo, naiona.
Sema hivi, ewe dawa, kama unavyoserereka kwenye mkono wangu,
Ewe dawa, kama unavyoserereka kwenye mkono wangu, nataka moyo wa Frenki
nataka moyo wa Frenki, userereke kwangu,
userereke kwangu,
na kutanguliza wewe, ukaulainishe moyo wake,
na kutanguliza wewe, ukaulainishe moyo wake,
anitafute yeye mwenyewe, tena kwa machozi,
anitafute yeye mwenyewe, tena kwa machozi.
Uliza. Nakutakia kila la heri.
Basi shoga yangu, yule bwana tumemzika yeye, kivuli chake, nywele, kucha na kila kitu chake. Hapa nasubiri majibu tu, maana nimepewa siku hizi 3.
Ninachokiamini mganga wangu hajawahi kuniangusha hata siku moja.
Shida ya mganga wako ni hii moja, kuwaweka wateja wake na njaa, maana hapapiki pale mbele.
Sasa atapikia wangapi? Weka umoni na njaa kapike.
Nikapike? Hata huruma huna.
Vipi tena?
Mwili unaniuma sana. Yaani ingekuwa amri yangu ningekuwa nalala.
Aidan, toka asubuhi umeshindia kulala. Sasa hivi tena unasema ungekuwa umelala.
Sasa nifanyaje jamani? Mzigo wako wewe, kila ulipo nataka na mimi.
Sasa mimi si wewe.
Mimi naumwa bwana.
Unatakiwa uchangamke.
Karo, ndo nini sasa hivi eh? Kitu gani hiki? Hebu mwangalie mdogo wako kamenyorodoka kama kifaranga. Ka eti oh, anaenda kugulia kwake. Kwake wapi? Ndo hapa, hii ndo nyumba.
Hii nyumba au mbavu za mbwa?
Dada.
Niache. Tunyamaze kwani ugonjwa? Haya, wewe chizi mapenzi. Haya, changamka. Tuondoke.
Shemeji, kwani kuna tatizo gani? Mbona umekuja na hasira hata hatusalimiani?
Tena wewe ndio kae kimya. Pumbavu mkubwa wewe. Siwezi kuongea na watu walioshindikana mimi. Muone kwanza. Una kazi ya kuharibu watoto wa watu tu.
Dada samahani. Sipendi matusi kwa mpenzi wangu. Aidan ndo mwanaume wa maisha yangu. Nampenda. Nampenda kuliko vitu vyote. Mimi hapa siondoki. Siendi popote.
Unamjibu nani hivyo? Unamjibu nani hivyo? Eh? Hebu nyanyuka bwana tuondoke.
Dada.
Karen. Wewe nenda tu. Mnyonge hana haki. Mimi ni maskini, sina haki ya kuwa na wewe.
Ushaanza mahubiri tena. Hebu twende bwana.
Dada,
wewe. Wewe, amchukulie viatu vyake.
Dada, unanifanyia hivyo?
Samahani shemeji, nimeshindwa kuwalinda.
Sio kosa lako. Kosa ni la huu ufukara niliokuwa nao. Ee Mungu wangu, naomba unipe hitaji la moyo wangu.
Nitapata wapi maji nioge? Angalau hata nioge tu. Nguo nitarudia hizi hizi. Ona ninavyonuka mpaka mimi mwenyewe nashindwa kujivumilia. Mwanangu Jaki sijui ana hali gani aliko.
Mwanao yuko salama, japo analia kila siku, anahitaji kukuona.
Hata mimi nimemisi sana mwanangu. Haya maisha ninayoishi yananitesa. Naomba uniambie nimekosea wapi au nimefanya kosa gani kubwa mpaka kustahili adhabu hii? Naomba uniambie tafadhali.
Unataka kuoga?
Haya ndo maisha gani sasa? Huu ni uonevu.
Lakini dada, kwa nini usimwache akatembea mwenyewe eh? Hichi unachokifanya ni kama tu unamdhalilisha ndugu yako, sio vizuri dada yangu.
Namnyanyasa eh? Haya yote kayataka mwenyewe. Kama angefanya kama tulivyokubaliana, mimi ningekuja huku kufanya nini?
Haya sawa, ndo kashakosea ndugu yako, kwa nini umfanyie hivi? Huoni kama hichi unachokitengeneza unaweka chuki baina yako na huyu ndugu yako?
Tena we kaa kimya, umenisikia? Usinifundishe namna ya kuishi wala jinsi ya kuwalea. Wewe unatembea kwa hiari yako au unaendeleza hicho kiburi chako?
Niache natembea mwenyewe.
Mengine yanauma na choma, usiombe akukute hapo wabaya wenye chuki zao lazima.
Wekani ndo nini sasa? Hmm? Naongea na wewe, ni nini hiki? Hebu mwangalie mdogo wako kanyorodoka kama kifaranga kilichotelekezwa eh? Eti oh, anaenda kugulia kwake, oh. Kwake nyumbani kwake. Kwa hiyo hapa ndio nyumbani kwake. Hivi ni nyumba au mbavu za mbwa? Nini tufiche, kwani ugonjwa eh? Haya, we kifaranga uliokosa manyoya, kifaranga unayejijua kwamba unajua sana kupenda chizi mapenzi, si ndio? Naomba unyanyuke tuondoke nyumbani.
Shemeji, kwani kuna tatizo gani? Mbona umekuja na hasira, hatusalimiani?
Tena wewe ndio ukae kimya, pumbavu mkubwa wewe. Wewe ndio unaharibu watoto wa watu. Muone kwanza. Alafu sipendi kuongea na mtu ambaye ametelekezwa, kashinda aloshindikana kwa ndugu jamaa na majirani.
Sweetheart.
Yes, my love.
Unajua mimi kuna jambo linaniumiza sana kichwa changu, yaani kila nikiliwaza huwa sipati majibu ya uhakika.
Jambo gani tena mfalme wangu?
Karen, hivi unahisi ndugu zako watanikubali ukimtoa Karo? Na hii hali nilionayo, maskini wa Mungu.
Aidan bana, unajua ushaanza kunitisha eh?
Karen, niko serious. Hili jambo sio la kulichukulia poa hata kidogo. Haya, ndo tufanye sasa, wameshanikataa. Nitakuwa mgeni wa nani mimi, maskini ya Mungu?
Aidan kipenzi changu, mimi ndo mwenye maamuzi na ndo hivyo nimeshaamua, hakuna wa kunipinga. Sisi kwenye uzaliwa wetu tupo hao watatu, alafu sasa mimi ndo mdogo wao.
Karen, hiyo haitoshi mamangu. Mimi hapa unavyoniona, moyo wangu hauna amani kabisa, na sio kwamba eti nina mashaka na wewe, hapana, ila tu sina uhakika kama utaweza kustahimili dharau na kashfa utakazokutana nazo dhidi yangu.
Nisikilize, dada zangu hawana mambo ya kikoloni kama hayo. Sisi kwetu kila mtu anaishi na uhuru wake. Umemwona Karo na dada yetu mkubwa yupo hivyo hivyo.
Karen, aya, kama ndo umesema hivyo, ila wewe
Utaki.
Hapo nimekumbuka. Unaona hapa gani? Hiki kipande cha chini. Natamani tungekuwa na kijumba chetu fulani hivi. Yaani kutoka ndani tuko gani. Uzuri.
Hivi wadogo zangu, nyi mnanichukuliaje? Labda mnanichukulia labda mimi katili sana, siwapendi, au mnaniona ni mtu wa aina gani? Ngoja niwaambie kitu kimoja. Katika haya maisha hakuna kitu kizuri kama kujitambua. Sasa kwa ninavyoona, wadogo zangu nyinyi wote hamjitambui, na ndio maana tunasumbuana.
Kwa nini unasema hatujitambui? Mimi binafsi najitambua vizuri tu nafahamu.
Tena wewe ndio usiyejielewa kabisa. Hivi ungekuwa na akili timamu, ungemwacha mwanaume anayekupenda kwa mapenzi ya dhati, mwanaume mwenye pesa zake, ukaenda kumng'ang'ania kifurugo begi gani sijui huko, mwanaume zumbukuku, ulimwengu upo huko, eh? Hasara kweli. Ha.
Sasa samahani dadangu, mimi naomba nikuulize, unavyomwambia huyo ndugu yako amemwacha sijui mwanaume mwenye hela, amemfuata mwanaume zumbukuku, ulimwengu uko huko. Hivi wewe mwenzetu, huyo shemeji yetu yuko wapi mwenye hela?
Sio mwenye hela, hata wewe maskini. Umeshawahi kuona kadumu naye hata miezi?
Kimya nyie, pumbavu! Kwa hiyo kama mimi nimeharibikiwa na nyinyi mnataka kuharibikiwa, si ndio? Kumbukeni haya yote nayafanya kwa faida yenu, sijui mnanielewa?
Kama faida yenyewe ndio hivi, mimi siitaki. Nimeshachagua hasara. Hiyo faida sikia mimi.
Mengine yanauma na choma, usiombe akukute. Hapo wabaya wenye chuki zao lazima wakufute. Maumivu ya moyo naumia, mateso nayopitia naangamia, sio kama hawaoni, ila kwangu kiza. Usiku